Na mambo ya watu wa Western. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana kama mtu wa Western about Natembeya. Mtu wa Western anaweza kuja hapa aseme na mdomo yake, na ni kijana mdogo, ni mwalimu, bado hajaandikwa, alimaliza kosi yake 5 years ago, bado anakuja hapa anasema ati haoni Natembeya kama anaweza kuwa kingpin ya Western. Huyu mtu anasema ati anaona Mudavadi ndiye bado kingpin, na Mudavadi ndiye ameleta umaskini Western. Lazima tuseme tu kweli. Gachagua, the only person apart from Gachagua na Ken Songa Songa, ndiye watu wamebaki kwa hii dunia kusema tu kweli. Juu tukisema kweli wengine wanataka vita. Gachagua alisema kweli, alitolewa. Sasa hii Ken Songa Songa ndiye amebaki hapa akisema kweli, vita ni mingi. Na lazima tuseme tu kweli, hata kama tutakufa juu kweli, tumekubali juu mimi ni mchanga na nitarudi kwa mchanga. Second to that, tukisoma history and government tunapata kama Western community walicollaborate na Bongo Mumia ndiye alikuwa leader yao. Walicollaborate, it means wakipata hata ule kijana kidogo anataka kuleta resistance, vile Koitalel Arap Samoei aliresist, wanaona hiyo ni uongo. Mr. Speaker, mimi nakupea mandate toka hapa one by one by one mpaka Western, ende umwambie watu wa Western waanze kuzoea Natembeya mapema. Nikimalizia na maandamano ya kesho, Mr. Speaker, when you are a learned person. Na tukienda South Africa walipata independence 1994, kweli ama si kweli? Na Nelson Mandela akakuwa the first president of South Africa. Ukiangalia history ya South Africa, wale walifanya wapate independent, wafukuza apartheid. Mr. Speaker, ongea na yeye. Nasema hivi, tunapata kama apartheid rule ilikuwa in South Africa. Saa hii apartheid rule iko in Kenya. Sababu gani nasema hivi? Ile super highway, expressway, kuna mtu maskini anaweza enda huko. Ukienda huko unafanya nini? Unawekwa ndani. Nasikia hapo. Sasa ile ni visit wewe unaweza manage. Unaenda Mama Lucy. You know it means kuna apartheid rule in Kenya. Sasa maandamano ya kesho ni maandamano ya Gen Z. Kesho tutaenda kudeal na apartheid rule in Kenya. Sababu gani? Unapata kama wale wa vijana akina Steve Biko, hapo akina Sarafina, Oliver Tambo ndiye ilifanya South Africa ipate independent. Mr. Speaker, Kenya bado hujapata independent. Na mtu anasema hapa Gladys Wanga. Huyu Gladys Wanga. Ule anapiganga PR huko Homa Bay. Hati mtu anasema anaweza kuwa vice president. Ya wapi? Iwezekani. I'm telling you the truth. Na Mr. Speaker, just know this. Wajaluo hakuna kwa serikali. Wanaume wako kwa serikali ya nani? Ya huyu ambaye ya kwenda kwa matanga. Alikuwa anasema pesa iko kwa treasury, amekonda hata at least Ken Songa at least. They must go home. Wale wote wazee home 2027. Na Ruto na mandugu wake wote nyumbani.